Kabanga zilipo ofisi za Simamia TV na hapa ni Kanazi, tunaweza tukasema ni kwenye gulio ambapo wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti tofauti katika wilaya hii ya Ngara hufika hapa kila siku ya Jumanne wakifanya biashara zao. Na wilaya hii ya Ngara, asilimia kubwa ya wakazi wa wilaya hii wanategemea shughuli za kilimo, na leo hii tutaangazia hali ya kibiashara hususan katika mazao ya kilimo ikoje katika msimu huu hapa wa kiangazi. Karibu, naitwa Goodluck Christopher, twende tukazungumze na wakulima wenyewe wanazungumziaje swala hilo hapo.
Kwa jina naitwa Mzamili Eliasa. Mimi ni mfanyabiashara wa vitunguu. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, na vitunguu ninavyoviuza na vifata sokoni Singida. Soko lile linauza vitunguu bila munzani, wanapima kwenye magunia, na lile soko lina mwenyekiti, tunanunua chini ya mwenyekiti halali, na ushuru wa halmashauri tunalipa kila gunia shilingi 2,000 2,000. Tukishafika njiani, ni mikoa karibu minne tunayoivuka kufika mkoa wa Kagera, lakini mkoa wa Tabora ndo wenye kero zaidi kuliko mikoa mingine. Mkoa mmoja una beria zipatazo nne. Ya kwanza inaanzia Ziba, ya pili iko Nzega katikati, ya tatu iko Nata, ya nne iko kwenye barabara ya kukata uchocho wa Nzega kutokea Kahama. Kweli utakuta kama ni masaa labda ya usiku, magari yamepangana. Kero zao ni kwamba kila mfuko unaozidi hata kilo 5 au 2, wao faini yao kwa kila mfuko inaanzia 20,000. Badala ya kufaulisha angalau upunguze kila mfuko ili ikifika kilo 100 kama wanavyodai ulipie ushuru wa 2,000. Wao wanaifanya ile badala ya 2,000 inakuwa 20,000. Mimi kweli kama mjasiriamali mdogo mdogo pale pamesha nipiga hasara zaidi ya 300,000 kwa biashara yangu ndogo ndogo ambayo haizidi mifuko minane mitano, lakini adha ninayokutana nayo pale inanifanya mimi nirudi nyuma kibiashara. Kisha ninapofika huku ninakouzia sasa hivi kuna kero nyingine ziko kwa watendaji. Huu mfumo ambao umetoka wa kutoa vitambulisho kwa sasa kwa kweli ni mgumu, si rahisi kila mjasiriamali mdogo mdogo kupata uelewa wa kulipia benki. Afadhali vilivyokuwa vikitolewa na watendaji, hapo ilikuwa ni rahisi, lakini sasa hivi mfumo uliopo wa vitambulisho vya ujasiriamali ni mgumu, na watendaji wakikukuta sokoni ili wakutishie kwamba uwape hela nyingi zaidi isiyokuwa na risiti, wanaanza na 2,000 kwa kila mfuko au kwa kila tuvitunguu tu tupanga kwenye shiti nje. Ukiona 2,000 imekuwa ni nyingi, unakubali kutoa 1,000 bila risiti, na 1,000 bila risiti nayo imekuwa ni kero. Bora watutoze shilingi 500 inayoeleweka kwa wale ambao hawajawa na vitambulisho. 500 itamfanya na kesho arudi, lakini 2,000, 1,000 inakata mitaji ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi ombi langu ni hilo la kuomba kwamba zile beria za Nzega kwa kweli zimekuwa ni kero kwa wafanyabiashara wote, na angalau hata kile kibango chao cha upimaji wa mazao wala hakina maandishi ya vitunguu, vyameandikwa nafaka na kadhalika. Pale wanachong'ang'ania wanasema na mengineyo, lakini maandishi kama vitunguu hayapo kabisa kwenye bango lao, lakini ndilo zao wanalolikazania kuliko mazao yote, kwa sababu ni zao la msimu na ni zao linalopitisha watu wanaoenda Uganda, wanaoenda Burundi, wanaoenda Rwanda. Hasa ukikutwa wewe labda sio Mtanzania, ni mgeni, wanawatoza hela nyingi, wanaanzia faini ya 300,000, lakini sina uhakika kama kuna mtu ameshamfikisha mahakamani wakamtoza 300,000. Zote zinaisha mfukoni mwao.
Mama, habari yako ya sasa?
Salama.
Hali unaionaje ya kibiashara hususan katika mazao haya yanayotokana na kilimo katika msimu huu wa kiangazi?
Kwa kweli wakulima sisi ni hasara, yani hatupati nani faida yoyote. Kwa mfano umeleta ndizi, umekodesha kwa pikipiki, anakuchaji hela ambayo hailingani na bei ya ndizi. Matokeo yake ni hasara tupu.
Mara nyingi kipindi cha masika watu husema kwamba biashara sio nzuri, biashara sio nzuri, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wamejikita kwenye kilimo. Lakini sasa hivi tunaona watu wameshavuna, ni kipindi cha kiangazi. Changamoto kubwa iko wapi na wakati watu sasa hivi wameshavuna katika biashara ambazo mnafanya hizi zinazotokana na kilimo?
Yaani changamoto tulizonazo, unaweza ukawa unamelima maharage, labda umekodisha, unavuna, wafanyakazi wenyewe sasa hivi yani 2000 kwa nani kwa siku kufanyia, alafu tena wakutoze nani usafiri wa kufikishia nyumbani. Kwa ndio tunapata yani ni hasara tu tunayoifanyia, ndio maana tunakata tamaa hata ya kwenda shambani.
Mimi kwa jina naitwa Rajabu Abdalla, ni mkaaji wa Ngara. Changamoto nilizo nazo katika biashara zangu za vitunguu hivi, mimi ni mjasiriamali mdogo. Changamoto yangu ya kwanza, tunapoenda kule Singida tunanunua vitunguu kwa ujazo wa gunia bila kipimo. Sasa basi, tukifika pale Nzega kuna geti moja, unaambiwa hivi kila gunia faini 20,000. Unashinda kuelewa. Mimi kule kitunguu nimenunua kwa ujazo wa gunia, sio kwa kipimo. Sasa hii sisi ni changamoto moja kubwa sana, tukera sana sisi wananchi na tunapata shida.
Tukirudi kwenye wilaya ya Ngara sasa, biashara unapokuwa umeifikisha huku unaionaje?
Kwa kweli tunapokuwa umefisha huku Ngara, biashara ni ndogo ndogo, mzunguko ni mdogo. Halafu pia unafika tena hapa kule unaisita kutoka Singida, unaambiwaje kule umelipia mkoa mwingine na wilaya tofauti. Kwa hiyo na hapa ulipa ushuru mara mbili, hali ya kuwa kitambulisho cha ujasiriamali unacho. Sasa hii ni changamoto nyingine, inakuwa tena ni shida sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo kwa kweli hiyo sisi kwetu ni shida kubwa sana. Nakuta faida kwa tunategemea kuipata inaishia kwa mzunguko wa sokoni, ushuru ni nini? Biashara ni ndogo ndogo na mzunguko ni mdogo.
Naitwa Isa Omari Juma. Katika msimu huu kibiashara tuna changamoto. Kwanza sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo na tunalipa vitambulisho vya ujasiriamali. Alafu ukitoka hapo unaenda kulangua mizigo, mfano kama vitunguu. Vitunguu unavitoa Singida. Unafika Singida gunia moja ni shilingi 2000, unalipia ushuru. Ukitoka Singida unaleta vitunguu, unafika Beria, unasimamishwa, unaonyesha ushuru. Pale Nzega, haswa beria za Nzega zinatusumbua sana. Ndio kuna changamoto sana ya sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Jina langu naitwa Zena Yahaya Ali, ni mkaaji wa Ngara. Sisi changamoto tulizonazo ni za kawaida, na katika kazi lazima changamoto iwepo, isipokuwa kero. Sasa kero tu, sisi ni mimi kama mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye ndo kama biashara yangu hii unaiona, wanakuja wanaotoza ushuru. Mwanzo kabisa tuliambiwa kwamba tunakata vitambulisho vya ujasiriamali. Vitambulisho tukakata, ila vitambulisho vile tulikata mwezi wa 7, kuja kufika mwezi wa 12 tunaambiwa vitambulisho vimeisha muda wake. Tukaambia kama vimeisha muda wake ni mwaka umeisha, akasema ni kwamba kitambulisho kinakuonyesha mwezi wa 12 kimeisha muda wake. Hatukuwa na la kuongea kwa sababu ndo kweli ukiangalia kitambulisho kinaonyesha mwezi wa 12. Ila sasa hawa wanaokuja kutoza ushuru inategemea na mwingine anakuja anakuambia 500, mwingine anakuja anakuambia 1000, mwingine anakuja anakuambia 1500. Ukimuuliza sasa, wewe hii biashara tunaoifanya kama hii hapa, mimi nitoe 1500, nimelipia nauli na nini, nimekuja hapa, anakwambia hamna, tunavikusanya tunavipeleka ofisini. Na kweli wanachukua kama ni dagaa hivi kama hivi hapa, kwambia hapa 500, hapa 500, hapa 500, kila sehemu 500. Na kweli ukikataa wanakusanya. Pengine wanaweza akabeba mzani, pengine anaweza akabeba vitu wakaondoka navyo. Kiukweli serikali tuangalie kwa hilo.
Kwa sababu biashara yenyewe hii ndogo tunatafutia riziki ya watoto. Ndio hivyo wanafunzi wanatafuta kalamu, daftari, lakini hawa wanaotoza ushuru kiukweli watueleze kama ushuru ni 1000, saa nyingine anakwambia gunia la vitunguu ile 2000, dagaa 2000. Saa nyingine yeye anakuja anakukatia risiti, mwingine anakuja anakuambia zama mfukoni tu, hakati risiti, anaondoka. Kwa labda serikali tuangalie kwa hili, kama ni vitambulisho watuambie tukate vitambulisho, maana tunanyanyasika. Mtu anapochukua dagaa akakusanya na vitunguu, kakusanya na nyanya, akabeba akaweka kwenye gari mpaka uingie ofisini, kwa kweli tunaumia.